Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumamosi ya Mei 7 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kama ndio mara kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tafadhali tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao ili uweze kujipatia elimu bora kabisa. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi Jumamosi ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni serikali ya charuka upandaji bei holela, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika mazungumzo ujenzi bandari Bagamoyo yafufuliwa, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni viwanda vipya 500 vikubwa kujengwa, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Royal Tour ndani ya Zanzibar leo, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Ole Sabaya pangua miaka 30 asubiri uhujumu, habari katika ukurasa wa 3. Wawili wanaswa na vipande 14 vya meno ya tembo, habari ni katika ukurasa wa 18 wa gazeti Habari Leo. Huku gazeti Habari Leo likiandika Dede asimamishwa kazi kwa ubadhirifu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo Jumamosi leo, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele, Mahakama Kuu ikimwachia Sabaya wenzake hukumu ya vilio vicheko ni katika kesi iliyofungwa miaka 30 jela. Ndugu waamsha shangwe, mkewe Jessica afunguka, Msangi amshangaa jaji, asema anamwachia Mungu, apanga kuteta na mawakili wa Jamhuri. Habari urefu zaidi ikiwa imeandikwa katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Bashungwa atembeza mfagio TAMISEMI, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Joho na Karua vitani nafasi ya naibu rais, habari katika ukurasa wa 12. Ujenzi bandari mpya Bagamoyo warudi mezani, habari katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi Jumamosi leo limeandika Zitto natamani kuwa rais, CCM inang'oka Ikulu, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Jumamosi leo Nipashe limeandika sababu Sabaya kushinda rufani, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yafufua majadiliano ujenzi bandari Bagamoyo, habari katika ukurasa wa 3. LATRA yaruhusu nauli mpya zitumike, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika achiwa huru baada ya mtoto kudaiwa hakubakwa, habari ni katika ukurasa wa 4. Mchakato wa EJAT 2021 wa Iva Samia mgeni rasmi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika baba mwenye nyumba mbaroni kwa tuhuma za kumnajisi mtoto, habari katika ukurasa wa 3. Na katika michezo gazeti Nipashe limeandika Dybala rasmi kuondoka Juventus, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi amwaga sumu Yanga, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumamosi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, ametokaje? Mahakama ya mwachia huru Ole Sabaya na wenzake, mama yake mzazi awashushua awananga wanahabari, aliyowaliza kuwatesa wabaki na maswali mazito moyoni. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti ya Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika Shaka aingia anga za Lissu, adai hapendi maridhiano ya kisiasa, amtaka awe na nidhamu kwa Rais Samia. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia Raia Mwema limeandika ACT polisi yachane na siasa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili yaliyomo limeandika mabilioni ya mikopo yapigwa Mwanza, Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 5, akiandika mkuu wa mkoa Robert Gabriel amefichua upigaji wa zaidi ya shilingi bilioni 4.9 zilizotolewa kwa ajili ya mikopo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu mkoani hapa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Dereva gari la RC mbaroni kwa magendo. Gazeti hili likiandika dereva Elisha Mwakatwila wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe Omari Mgumbo na rafiki zake Robert Mwamahonje wakazi wa Vwawa Mbozi wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kusafirisha bidhaa za magendo vitenge kwa gari la serikali. Habari katika ukurasa wa 16 wa gazeti Raia Mwema. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili Jumamosi ya leo. Pamoja na gazeti Raia Mwema mikononi mwangu, ninalo gazeti Uhuru, ukweli daima. Uhuru, habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Royal Tour Zanzibar hapatoshi, Rais Dr. Mwinyi kuongoza uzinduzi, Balozi Seif Ali Idi, Waziri Saada Mkuya, Balozi Karume, naibu katibu mkuu CCM, mabodi waeleza matumaini makubwa kukua kwa utalii, wengi wawapongeza Rais Samia, Rais Dr. Mwinyi afunga kazi ya uzinduzi wa filamu hiyo kufanyika Dar es Salaam kesho. Dr. Abbas asema itaoneshwa bure vituo vyote nchini. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Sabaya achiwa huru, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Saumu Abdalla mvumbuzi vifaa vya kutambua wenye maambukizi ya COVID-19, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti hili likiandika mkurugenzi Masasi asimamishwa kazi, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Uhuru Jumamosi ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi akutana na ujumbe wa IMF Ikulu, apongeza misaada ya maendeleo kwa Zanzibar, asema fedha za Uviko 19 zimefufua uchumi, maendeleo ya jamii. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika kuzindua makala ya The Royal Tour leo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zanzibar Leo pia likiandika shirikianeni kutengeneza mfumo wa kuonesha mchango wa utalii, habari katika ukurasa wa pili. Hemedi yapongeza misaada ya WFP, habari katika ukurasa wa pili. Urusi ya wafukuza wanadiplomasia 7 wa Denmark, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huku gazeti Zanzibar Leo likiandika Sabaya achiwa huru, arudi rumande kusubiri hukumu ya hujumu uchumi, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Abasi akata mzizi wa fitina umiliki Royal Tour, asema kazi yoyote ya sanaa ina hati miliki zaidi ya moja. Asema Tanzania ina haki ya kutangaza hapa nchini na nje, pia ina haki ya kuitia katika maonyesho yoyote ya kitaifa ndani na nje ya nchi. Kuanzia kesho vituo vyote vya televisheni vitapewa haki ya kurusha bure. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Uzinduzi wake Zanzibar Leo kutikisa, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Majaliwa aagiza matumizi TAN EPS taasisi za serikali, habari katika ukurasa wa 4. Kafulila afuta AMCOS 335 atimua maofisa watano, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani, tukianza na gazeti Champion Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kisa Yanga, winga Malawi aaga Orlando, Yanga yarahisishiwa kazi kumnasa kilaini ni yule aliyemtungua Manula South. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waarabu wazitibulia Simba Yanga kwa winga matata, Yanga wataja Simba kuhusika sare zao. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Sakho Kanouté wapata bonge la dili. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Cavani afichua hakutaka kucheza na Ronaldo Man United. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Inonga atoa onyo kwa washambuliaji Bongo.
Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Lakini pia Champion limeandika Nabi atambulisha utatu wa kazi chafu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwanaspoti katakiwa ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni Sakho aigawa Simba, kisa Waarabu mabosi wa hofia ya kina Chama, Pablo asikilizia kambi ya Noga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo utakaopigwa tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2022 uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika mjipange, mkali wa assist amerudi. Lakini pia gazeti hili limeandika Edo ana jambo la Raiola. Habari ni katika ukurasa wa 15. England mambo ni moto. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbeya City yaitisha Mtibwa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wakitua tu Yanga mmekwisha, Nabi afunguka kila kitu, mastaa wa zamani watia neno. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Tanzania Prisons Jumatatu ya Mei 9 saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika big match EPL Liverpool versus Tottenham ni leo Jumamosi saa 3:45 usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika leo Jumamosi Geita Gold versus Kagera, mchezo utapigwa saa 8 mchana uwanja wa Nyankumbu Geita. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.